Yanayotokea nishawaambia, hapa ndipo chanzo. Hapa ndipo chanzo. Kwa mamlaka tumekabidhiwa na Kristo. Sawa. Sikia, nilikuwa nikiomba katika mji mmoja hivi. Ule mji ulikuwa unaonekana ni mji wa wafu. Sasa niliona niko katika mji mmoja, mji wa wafu. Baada ya kukaa kutafuta ni huu ni mji gani ni ujue, nikajua ni Mbagala. Maana yake ni Dar es Salaam. Mji umechafuka, hufai. Nilivyojua hivyo nikaanza kuomba kuteketeza mji wote kwa moto. Yaani kuiteketeza hiyo Mbagala, Dar es Salaam yote kwa moto, nikawa naanza kuomba kuteketeza. Sasa ninavyoteketeza kwa moto, moto unatokea chini, nyumba zinaungua. Wanasema yani unavyoomba moto na nyumba zinavyoungua, wanachukulia kawaida kwamba ni shoti za umeme, ni vitu vya kawaida. Nasema si mnaona? Si mnaona? Nikiomba hapa nyumba zitaungua. Nikiomba nyumba zinaungua, naambia si mnaona? Wanasema hamna. Yaani vile ninavyoomba alafu kitu kinatokea, wanasema hamna, ile ni shoti ya umeme. Kwa maombi kwamba hayafanyi kazi. Nasema ninateketeza mji huu, ninateketeza nyumba hizi kwa jina la Yesu, nateketeza kwa moto. Moto ukitokea wanasema hamna, ile ni shoti ya umeme. Umeelewa? Sasa basi, wakati nazunguka zunguka ndani ya mji, nikakuta wakati mimi naendelea kuomba kuteketeza kwa moto, nikakuta kuna mwanamke ananikemea mimi. Ushindwe, ushindwe, ushindwe. Nikasema wewe unanikemea tena mimi ambaye nimekabidhiwa mambo yote? Nikasema kumbe wewe unijui. Sasa ngoja nikuonyeshe. Sasa mimi nilichokifanya sikuomba tena. Nikaamuru ninashusha moto kutoka juu. Kwamba hivi tunavyoomba ikitokea simuoni. Nikasema ninashusha moto kutoka juu. Moto ukashuka. Ili yeye ajue kama maombi yake ya kunikemea mimi ni upumbavu anafanya. Ndio hapo moja yule mwanamke, maana yake ni kanisa, ni Wakristo wapo, wameambiwa habari ya, yani wanatetea maovu au hawaoni wako kwenye mji wa namna gani, mji uliochafuka, mji wa wafu, haufai, mji unaonuka. Hawaoni. Wao ni kumuomba Mungu, kukemea. Yaani Mungu anataka asafishe mji, wao wanakemea. Yaani wanamzuia Mungu kusafisha. Yaani wanamzuia Mungu kufanya kazi yao. Sasa kati ya letu mwana Mungu kufanya kazi ya Mungu na anayepingana na kazi ya Mungu, nani mpumbavu? Kwa sababu unapinga kitu ambacho kijui na lazima kije kitokee. Sasa nani atakuwa ni mjinga? Sasa wale ambao wanasema hivyo tunakemea, tunazuia, ndio wajinga, ambao ndio yule mwanamke niliyemuona anafanya kazi ya kunikemea mimi. Ninavyoambia mji unaangamia, ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe, haitaangamia, ndio nyinyi. Na kwa kiburi chenu moto wa Mungu utawala. Amen. Sima, yani nimewaambia hivi, hizo ni dalili tu, yani bado. Na hapa ndipo chanzo. Yani hizo ni dalili bado. Yani maana yake mimi naiona nchi nzima, naona mji mzima, naona kila kitu kinachoenda kutokea. Kwa ninapoeleza maana yake najua kinachokuja, kwa sababu niko katika mamlaka kubwa sana ya kiroho ya kujua hivyo vitu ambavyo hata wachawi wenyewe hawajui. Wachawi wanajua kama mji unaenda kuangamia. Kama wanajua waambie wakwambie sasa. Amwambie shetani akwambie kama mji unaenda kuangamia. Hawezi akakwambia. Ni Mungu alete huo mjumbe wake maalum kujua yanayokuja. Amen. Hata 2033 nakwambia Yesu anarudi, mimi nimeshaona 2033 nini kinatokea. Na ndio maana nikakwambia hiyo video hatua 7 za kiroho za mwanadamu 2024 mpaka 2030 ni hatua 7 za kibinadamu. Kila hatua moja ni mwaka mmoja. Kwa hiyo ni miaka 7. Hatua ya kimungu ni maelfu. Kwa hiyo kila hatua ya kwanza, kila hatua moja ya Mungu ni miaka 100. Kwa hiyo lazima hesabu inarudi pale kwenye miaka 600. Ambapo hesabu hiyo itaanza kusoma 2030. Ambapo Mungu atakao kuonekana. Kwa kiwango kile Mungu anachoonekana au wao wanavyoona ile nuru inavyong'aa pale, ndio nakwambia Yesu anakuja. Tunaona mengi mbele, lakini si wakati wake. Tukikwambia leo utasahau, utasema amen. Bwana asifiwe. Niishi hapo.
Mungu awabariki sana. Ikiwa haya yote tunayozungumza yanatokea, na hizi ni dalili, sawa, ya yale ambayo tumekwambia, ni kabla Dar es Salaam hajaangamia, kuna nabii ambazo tumeshakwisha zitoa, sawa, zinaendelea kutimia. Jua na hilo na hilo linakuja, sawa. Nimekwambia misiba miwili ya taifa Tanzania, moto na vifo, bado kazi iko mbele. Yaani unabii bado unafanya, unaendelea na kazi. Yaani unabii bado unaendelea na kazi. Amen. Mtajua tu mwaka huu. Sawa? Mtajua tu mwaka huu. Kwa nguvu, kwa kulazimishwa, kwa fimbo ya Mungu, mtajua tu.